Hongera kwanza Happy.
Asante, nashukuru.
How do you feel?
I feel good. Sana sana.
Umependeza sana kuliko wote humu ndani.
Nashukuru.
Hivi umeona kuna mtu anapendeza zaidi yako?
Wapo bwana.
By the way, Shara kwa nani ambaye amekuvisha?
Ah, huyu anaitwa the one and only Deo Stylist.
Leo umetisha sana by the way.
Yeah, lakini kwenye nywele Ali Stylist. International stylist. Kwa hiyo nimependeza kwa kweli, nashukuru sana.
Wamefanya kazi nzuri mpaka leo inaonekana wewe tu bwana.
Yani fire.
Okay, sawa. Hongera, ni tuzo yako ya kwanza. Nataka kujua ile kwa mara ya kwanza mwaka jana by the way, ile experience ambayo ulipata kwa mara ya kwanza unaipata ilikuwaje?
Okay, yani ninachokumbuka kwanza nilichelewa.
Okay.
Yani nilichelewa kwa, unajua ile kuhujui kama utashinda au vipi. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa tu kama watu wengine. Kwa hiyo nilikuja kupigiwa simu niko njiani, imagine njiani tena, yani sijui mbali kiasi gani kabla ya kufika eneo la tukio.
Yeah.
Watu wako like, uko wapi? Umeshinda tuzo na so, yani nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya sana, na kwanza nilikuwa nimependeza sana.
Okay.
Nilitamani kama ndo ningepata tuzo, yani nilitamani kushika hivi tuzo yangu na kusema nashukuru. Na dedicate kwa mama yangu kama nilivyosema, ambaye ametangulia mbele za haki, na dedicate kwa mama bibi yetu, Mama Kasori, japo na bibi yangu pia Esther, yes, na ametangulia mbele za haki, lakini Mr Best ndo mtu wa muhimu zaidi ambaye alini motivate toka ninaanza.
Yeah, sure. Yes. Yeah.
Naye pia Mungu ampumzishe mahala pema peponi.
Okay, I mean.
Lakini kikubwa niseme nawashukuru sana mashabiki zangu na watu wote ambao wameparticipate kwenye kazi hii na zingine zote ambazo wamenisupport mpaka kufika hapa tulipofika leo. Bila wao mimi nisingekuwa hapa.
Yeah.
Lakini CEO Ibra Jako, mtu wa muhimu sana ambaye nitaongea hii kauli kwamba ametoka kwenye level yake, kiti chake kikubwa kile, angeweza kuniacha kufanya kazi na producers wengine tu, kwa sababu ofisini kuna watu wengi, producers wapo, ya na wengine tumeshafanya nao kazi na nini, lakini kwa heshima alionipa leo nimeshika tuzo hii ya nyimbo ya Mr. Hater. So I'm glad kufanya nao kazi, najisikia vizuri sana. Mwenyezi Mungu tuendelee kutubariki, tuendelee kufanya kazi na tuendelee kufanya kazi nzuri.
Kazi yako mpya of course, na naona challenge nyingi sana zinatoka Kenya na watu wanajaribu kufanya vizuri, huenda hata zaidi yako pia. Ulitarajia hili?
No, sikutegemea, yani sikutegemea kabisa. Kwa sababu kwanza mimi tuamini siku zote tunafanya muziki, tunafanya tu muziki mzuri. Mtu akipenda basi ndio matokeo yenyewe, unashukuru Mungu. Lakini namna ambavyo Wakenya wameipokea kikweli, yani niko surprised.
Amazing.
Naona jinsi ambavyo mpaka wanataka kunifanya nisitoe nyimbo nyingine kwa haraka. I'm like, ngoja ni promote nyimbo, ngoja niendelee kufanya vitu vikubwa zaidi. Of course, tulikuwa na masuala ya video na nini na nini, mipango ni mikubwa, lakini still wakati tuli plan tu tumetoa nyimbo nyingine, kuna kitu kinaniambia hold, hold. Like yeah, na mimi najaribu kuongea na team kama hivyo, tuendelee kupambana.
Subiri, subiri. Okay.
Bahati nzuri ni dancehall pia, muziki mzuri, watu wameipenda na wana bend down, so I'm glad.
Okay, sawa. Nataka nikuulize hapo kwenye dancehall. Tumechukua tuzo kwenye dancehall. Hii inatufanya tubaki hapa hapa kwenye dancehall au tunafanya sehemu zingine pia?
Bahati nzuri nina nyimbo kama Mdogo Mdogo ambayo nimeimba na Kontawa, sio dancehall.
Yeah, sure. Kontawa. Yeah.
Kwa hiyo tunafanya muziki wa kila aina. As long as ni muziki mzuri. You don't know, yani huwezi jua kila mtu utamgusa kwenye nguo ya namna gani. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Cha kumaliza kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia na mwaka huu pia tunategemea kushiriki kwenye hizi tuzo za Steme.
What?
Cha kuwaambia mashabiki zako.
Ah, okay. Cha kwanza kabisa nitarudi kusema asanteni kwa support. Hapa mlipoishi mlichokifanya, pia timu yenu wapongeze sana kwa hicho walichokifanya. Hawajui tu wamemaanisha kitu gani kwangu.
Yes.
Mimi nimetoka kuuza mboga mboga, nilikuwa nakaa chini nalia nawaza, sasa hizi mboga zitaisha lini?
Okay. Okay.
Hizi na ndoto ya kuwa msanii, lakini leo nimefika hapa na wao wameamua kunipa heshima na nyinyi mashabiki zangu kikweli. Nashukuru sana, siwezi kuchukulia hii kama mzaha ama kitu kidogo. Mwenyezi Mungu awabariki sana kila mmoja ambaye alini support na ambaye hakuni support. Yes, yani nawapenda sana. Endeleeni tu kusikiza muziki mzuri, mimi nitaendelea kufanya kazi nzuri kwa ajili yenu. Endelee kunisupport. YouTube Happy_TZ, Instagram Happy TZ. So enjoy good music.
Tunakupenda pia.
Yeah, nawapenda sana sana.
Thank you.
Thank you.